Safari moja Imam Shafi alikuwa akisomesha darasani asubuhi, baada ya alfajiri usomesha. Imam Shafi, ukinena Imam Shafi usisawirishe hawa wanazuoni wa kisasa. Hawa wanazuoni sio sisi, sisi hatustahiki hata kuitwa walimu. Basi tu kwa nia zenu mumeata kazi kuja kutusikiliza. Lakini Imam wakati wake yeye yuwatoa majauhari ya kisawa sawa. Aje mwanamke asimame mbele yake, amwambie Imam Shafi, ha, humchi hata Mungu, umelala na mimi usiku mzima, asubuhi umekula kona, hata senti zangu hukunipa. Umwambia Imam Shafi, wewe fikiria uko msikitini, aye mwana malaya asimame mlangoni aseme, shekhe, basi nipe changu tu ndre zangu, wewe umekula chako, mi changu ni hata kavu kavu. La haula wala quwwata illa billah. Kweli utakuwa na hali gani? Imam Shafi uko mbele za wanafunzi. Imam Shafi akainamisha kitwa, hayainua kitwa, kuna mtu amekuya humwambia yule mwanamke, nyumba yako huteketea moto. Ha! Na akapiga mayowe, watoto mmewata ndani. Mtu wa kwanza alioinuka ni Imam Shafi kukimbilia kwenda kuwatoa watoto. Mtu wa kwanza alioinuka, wale wanafunzi hawakuamini, hawakujua hata ameinuka nuka vipi. Wamuona Imam Shafi amemkosa, wakenda Imam Shafi hutoka na watoto pale ndani. Ule mwanamke kawa hana sura za kumwangalia Imam Shafi, hulia. Imam Shafi akampa wale watoto, akazunguka wenda zake, akamwambia, ya Imam, nisamehe, mimi kuna fulani amenilipa pesa nije nikuvundie heshima, mimi sikujui, amenilekeza lekeza, nenda mahala fulani, mimi hata sijui sura zako sijawahi hata kuziona wallahi. Amenilekeza nenda msikiti fulani, utamkuta fulani, mwambie maneno kadhaa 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 kadhaa. Ukishakunena hilo khalas, hatoweza tena kutoa tena madarasa. Imam Shafi akamwambia, Mungu akusamehe wewe na yeye. Karudi zake msikitini. Aliporudi wanafunzi sasa wakawa humuuliza, ya Imam, mbona yule alipozungumza maneno yale hukusema kwamba ni urongo? Akasema, ningesema ni urongo nyinyi mungegawanyika kundi mawili. Kuna wangeniamini wakasema kweli imamu hawezi. Kuna wengine imamu naye kumbe usiku naye una mambo yake. Haya, unaona, ningewapa mtihani, lakini mimi niliinamisha kichwa nikasema wa ufawidhu amri, nilimwatia Mungu, kamwambia ya Rabbi, wewe yakuelea. Nilipomwatia Mungu kisawasawa, sio kujaribu au sio kama tufanyavyo sisi, umekwenda mbio kotini umeshindwa, mmekuatia Mungu. Sasa hukumwatia Mungu umeshindwa. Kumwatia Mungu ni awwalul wahla. Bwana, hii ni haki yangu, hii si haki yako. Haya, kama si haki yangu hii, mimi naitoa faili katika ardhi naipeleka mbinguni. Ya Rabbi, mimi nimekutegemezea wewe, hasbi Allah, Mungu atanitosheleza. Angalia barkia, angalia namna gani Mwenyezi Mungu atakavyokutosheleza. Lakini wewe piga ua, piga ua, piga ua, mwisho wa kuisha namwatia Mungu. Hukumwatia Mungu, umekosa wa kumwatia. Mbona mwanzo ulikwenda kwa mawakili?